Aliniambia unajua bwana, kipindi kuna muda mwingine bwana kule mochwari kule sijui unatoa sijui maini sijui unatoa bandama. Ukitoa hivyo ukirudi nyumbani hakikisha kwamba umenunua yale maini ama umenunua ile bandama ule, ili mradi tu usipate yale mahuzauza.
Upate kula. Upate mauzauza.
Ina ukweli kiasi gani?
Ya, kwa sababu kama inafikia wakati wa kufanya uchunguzi, labda inatokea labda kuna mwili ambao ulikufa kifo cha utata, lazima mfanye uchunguzi, na uchunguzi lazima mfanye postmortem, mupasue, muangalie. Kwa hiyo lazima utakutana na hivyo vitu, maini, figo, bandama, sijui nini, mnyama, yani utaziona mafuta. Kwa hiyo ili upate uzoefu unafanya, ukimaliza unaagiza ugali, nyama unakula, ili usiogope. Lakini ukiwa kila siku unasema hivi, na kweli utashindwa. Lakini siku zinavyozidi kwenda unazoea, unazoea, unazoea. Yeah.
Kwa hiyo nawe kumbe ukiona vile mwisho siku ukirudi nyumbani
Kwa mwanzoni huwezi kula. Yaani ukiona vile, kuna wengine, kuna mwanafunzi tuliingia naye mpaka anatoka anatapika, anashindwa. Lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, anazoea, anafanyiwa mtu uchunguzi, akimaliza unaambiwa shona, unashona, unamaliza. Unaenda kutreat, lazima utachana, utaweka dawa, utashona. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda lazima uzoee. Yes.
Imesha kutokea labda mtu ameingia kule mochwari halafu kabla hamjamfanyia kitu chochote akaamka?
Hapana. Haijawahi kutokea kwa sababu mtu anavyokuwa ameshakufa, amekufa. Haijawahi kutokea. Yaani zinakuwa ni story tu kwa sababu ndani ya lisali moja mpaka mawili mtu aliyekufa tayari ameshaonyesha dalili zake za kifo. Yes. Kwamba kama alikufa amekunja mkono, ina maana kukunjua ile mikono inakuwa shida. Kama alikufa design yoyote ile inakuwa tayari ameshakakamaa. Yaani anakuwa kama mti. Kwamba atakuwa amelegea. Hapana. Kwa sababu
Kuna story nimeshawahi kukutana nazo kwenye vijiwe vyetu mtaani, wanasema kwamba ukiingia kule mochwari inawezekana umeonyesha dalili zote lakini kumbe haujafa vizuri.
labda ni mochwari za vijijini.
Si ndio? Halafu ukiingia kule ukionyesha dalili yoyote ya kutaka kuamka hauwezi kutoka salama, lazima huyu mortuary attendant afanye jambo upotelee kule kule.
Hapana. Haijawahi kutokea. Ni story za mtaani. Ni story. Yaani unajua kuna watu wengi wanaongea, mtu anaweza akakupa story ya mochwari kama ameshafanya kazi mochwari. Mpaka kuna watu wengine wamewekwa kwa ajili ya kuwakatisha watu tamaa au kuwanyima ile kwamba anatamani kwenda kufanya ashindwe kwenda kufanya. Unajua sisi binadamu bwana tumeumbwa tofauti. Yes. Kwa hiyo kuna mwingine anakufanyia vile ili kukukatisha tamaa ya kutamani kufanya kile kitu. Kwa sababu hata mimi binafsi wakati nataka kuanza mochwari, kwa upande wa ndugu zangu wengi walishaniogopa.
Walikuogopa?
Waliniogopa sana, wengi sana, hey, yani wewe unaenda kufanya mochwari? Ah, mimi sili kwako, siji kula, siji hivi. Kila mtu aliongea, lakini niliamini hao wananikatisha tamaa. Mwingine akawa ananiuliza, kweli kazi ya gani unaenda kufanya? Mimi kuna ndugu yangu mmoja nilishamwambia kabisa kwamba naenda kufanya kazi mochwari. Aliniambia jamani, mchekini akili yake haiko sawa. Lakini sio kwamba, kwa hiyo kila mtu anaweza kukukatisha tamaa kwa kila anavyoweza, lakini sio kweli. Ni matukio tu ambayo wanapenda ni story ambazo wanapenda kuzielezea.
Kuna story ambazo zinazoendelea mtaani kuhusiana na hizi imani za jadi almaarufu kwa jina la imani za kishirikina. Kuna watu wanatumwa na wataalamu waje kwa mortuary attendants kama ninyi kuweza kuchukua baadhi ya vitu, aidha viungo ama maji yale ya kuoshea maiti and stuff. Ukweli hiyo ipo?
Maneno. Ndio maana nakwambia yani story hizo zipo. Binafsi kwa upande wangu, kwa hospitali niliyofanya mpaka kufikia hapa sijawahi.
Utakuja kutuambia vizuri kupitia 0683802966. Of course hiyo hapo ndio namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Bwana, tuko na Patricia Msangi, yeye ni mortuary attendant kutokea pale Balax Hospital. Ehe, mochwari pale vizuri kabisa. By the way, unaweza ukaenda pale YouTube pia na ukamtazama binti mrembo, mashallah kabisa. Ehe, ndio yeye anafanya kazi kama mortuary attendant. Kama una swali lako lolote lile bwana, umuulize hapa. Tunazungumza pilika pilika za pale mochwari. Wanaofanya kazi mochwari basi angalau lazima wawe wameboost kidogo akili, aidha kwa pombe kali ama vitu vyenye moshi moshi.
Pombe, sigara ni vitu ambavyo tayari mtu anakuwa ameshajiwekea kuvifanya. Ni hulka ya mtu. Lakini binafsi wachache wanatumia kawaida, sio kwamba anatumia kwa sababu yuko mochwari.
Mimi nilikuwa nafanya kazi, mimi ninapofanya kazi night unaingia peke yako. Lakini sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara.
Yaani unamaanisha zile sessions za usiku?
Usiku. Yes, unaingia wewe kama wewe.
pale mochwari unaingia peke yako.
Unaingia mtu mmoja. Yes, lakini sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara. Kwa sababu mortuary watu wanavyoisikia mortuary wanahisi lile jengo ni liko wazi lote kwamba ni mortuary, lakini mortuary ni jengo ambalo lina vyumba tofauti. Kuna ofisi na mapokezi kwa wale wanaoleta ndugu. Kuna chumba cha yamani tunaita tea room kwa ajili ya kula hapo, na kuna chumba ambacho kama ukiwa night mnakuwa mnapumzika. Kwa hiyo ni jengo lakini lina partition.
Yeah, partition tofauti tofauti.
Na kuna vyumba ambavyo ndio viko kwa ajili ya mafriji tunapowekea miili. Yes. Kwa hiyo watu wanavyosoma mortuary wanajua mortuary ndio jengo la mortuary, kwamba ukiingia tu unakutana na miili.
Sasa.
Hapana. Yes.
Okay.
Mortuary ni jengo ambalo limebeba vyumba vingi, yani ofisi nyingi.
Kipindi ambapo unapofanya kazi labda usiku pale peke yako, najua kazi ambayo unayofanya pale, kwanza ukija mwili kuhifadhi, kufanya hizo postmortem and stuff, ushawahi kukutana na ile hali ya mauzauza Kwa usiku?
Kwa usiku?
Honestly speaking, ukweli kabisa.
Yes, yani ni kwamba watu wanawekea ni hiyo mauzauza. Ukijiwekea kuogopa, ni kweli unaweza ukayahisi. Kwa sababu sometimes unaweza ukawa umelala, umeme umekatika. Ehe. Au sometimes unaweza ukawa umelala ukasikia tu kwenye bati kama kitu kimerushwa. Yaani hivyo vitu vipo. Lakini ukijitisha utaogopa. Ukijitisha utaogopa. Lakini kwa sababu tayari binafsi mimi nilikuwa I don't care. Wache warushe wakichoka. Kwa sababu nikiamini kwamba hakuna aliyelala huko ndani ataamka. Yes.
Haujawahi kusikia sauti
ya kuitwa? Hapana. Kwamba mtu anaita aje afunguliwe? Hapana.
Haujawahi kusikia labda maiti imekohoa?
Hapana. Yaani hakuna aliyelala ameshalala.
Mbona umewaza kama Tuzungumze kwamba
Hakuna, ni uoga tu na maneno ya watu. Mimi naendelea kusema ni uoga na maneno ya watu ya uoga. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Yaani aliyelala amelala. Sikwambia mtu kwamba aliyelala ataamka. Labda iwe wamecertify vibaya, na sio kwa hospitali za mjini, labda ni huko vijijini. Kwa hapa mjini ni ngumu. Kwa sababu hospitali za vijijini labda naweza nikasema inaweza ikatokea. Sijawahi kufanya huko. Labda huko inaweza ikatokea, lakini kwa huku mjini hapana. Yes.
Okay. Sawa sawa. Mnasomea miaka mingapi hii kazi?
Hii ni kozi ya miezi 6.
Na kuna chuo kabisa?
Chuo kipo Muhasi Muhimbili. Ni kozi ya miezi 6. Yes.
Maslahi yake vipi baada ya hapo?
Ukifanya kazi? Maslahi yake inategemea, kwa sababu unajua kufiwa sio sherehe, kwamba mfiwa anavyokuja utaangalia maslahi. Unajua mfiwa anavyokuja utamwambia, kwa sababu na sasa hivi vitu vingi wameboresha. Kama kuhifadhi, kuweka dawa, vitu vyote vinalipiwa kwenye system. Labda unakuta ndugu amekuja kwa mwanamke atataka ndugu yake apambwe, amekapiwe, pale ndio nitawaambia kama mnataka tu make up. Kwa sababu
Kwa hiyo una make up pia mwenyewe?
Na make up.
Unamuosha?
Namuosha, namvalisha. Sana sana kwa wanawake. Namuosha, namvalisha, kuna makeup. Kwa hiyo labda kama ndugu atasema nahitaji ndugu yangu apambwe, amekapiwe, awe mzuri kama bibi harusi, hapo ndo nitamwambia basi kupamba ni kiasi fulani. Yes.
Unaosha maiti za jinsia zote?
Zote. Tunafanya zote, mwanamume mwanamke tunaosha.
Alafu hii waga inaniumiza kichwa. Hivi kwa nini hata kwa wale walinzi unapopita kwenye mageti tofauti tofauti, mlinzi wa kike anaweza kumkagua mlinzi wa kiume na anaweza kumkagua mpita njia wa kiume na mpita njia wa kike, lakini mlinzi wa kiume hawezi kumkagua mpita njia wa kike? Kwa nini huku kwenye mochwari ninyi wanawake mnaweza kuosha mpaka wanaume?
Sasa wale si wanakuwa tayari wameshalala. Hawana hisia wale kwamba utamgusa atakuwa na stimulate. Hapana.
Haijatokea? Kuna kisa nimeshawahi soma.
Mimi niliwahi kunitokea kipindi niko chuo. Nilikuwa ndo mara ya kwanza naanza, sikujua situation ya jinsi unavyomwekea dawa, kumbe mwanamume anaweza akawa anasimamisha uume. Kwa hiyo nilivyomwekea dawa, nilivyochukua mwili nilikuwa mwenyewe tayari, kwa sababu ukishaanza kujua unaangaliwa. Kwa hiyo nilichukua ule mwili nikapeleka embalming, nikaandaa, nikafanya Treatment zangu pale. Then sasa nilivyofika kwenye kuruhusu dawa, kwa hiyo dawa unavyoiruhusu lazima kila sehemu sinaingia kwenye mishipa. Kwa hiyo kwa mwanaume mara nyingi sehemu za siri huwaga zinanyanyuka kwa sababu sinaenda speed. Kwa hiyo ile hali mimi ilinitisha, nikawa naogopa, sema nini tena, kwa sababu nilikuwa ndo ni mara ya kwanza kuiona ile. Kwa hiyo iliniogopesha, nilikimbia nikaenda kumuita kiongozi wangu. Akaniambia ni kawaida kwa hii mashine, kwa sababu embalming tunatumia mashine kuweka dawa kwenye mwili. Akaniambia ni kawaida, ukishaweka dawa hivi alafu inaenda inarudi.
Yaani hapo ninavyokuangalia najiangalia mimi hapa, ina maana kwamba unaniona kabisa, yani kwamba
Yaani hapo mimi nakuona kila kitu.
Hatari kabisa bwana. Kupitia 0683802966, hiyo ndio namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Hivi imeshawahi kutokea ukasomea hii hapa kazi ya mortuary attendants halafu mkakosa kazi?
Yes.
Ipo?
Vijana wengi wapo. Kwa sababu unajua hii kazi mara kwanza ni yoyote alikuwa anafanya. Lakini sasa hivi vijana wengi wamejitoa kufanya hii kazi, lakini imekuwa changamoto kwenye ajira.
Una marafiki zako kabisa ambao umesoma nao halafu hawana kazi
Wengi, wengi sana, wengi karibia hata 200 wanafika.
na wana vyeti?
Wana vyeti vyao, maana ukimaliza lazima upewe cheti. Lakini wengi tupo nyumbani, mitaani, hatuna ajira.
Kwa nini?
Na ni tunaishia kujitolea.
Kwa nini? Ina maana zile sehemu za nani, zile sehemu za mortuary kwenye hospitali tofauti tofauti ni zimejaa ama kuna shida gani?
Yaani unakuta kwenye kutoa ajira, ajira zinakuja chache. Kwa sababu nadhani mortuary haijapewa kipaumbele sana, lakini ni kwamba ajira zinatoka chache. Unakuta zinatoka 2, zinatoka 3, na unakuta tayari zina watu. Kwa hiyo hata zikija kuombewa zinakuwa tayari zimesha jaa. Kwa hiyo vijana wamesomea, wengi walipata nani ya motisha ya kusoma, wakasoma, lakini wengi hawana ajira, wako tu mtaani. Hawana ajira.
Hebu zungumza na serikali kama inakusikiliza.
Ombi langu kubwa ni kwa mama yetu. Unajua tuna mama. Alafu tuna, yani tunaweza tukasema tuna rais alafu tuna mama. Unajua rais ni mwanamke mwenye upendo. Ni mama siku zote anajali mtoto wake. Akiona analia atataka kujua shida ni nini. Kwa hiyo ombi letu sisi kama mortuary attendant wote ni ajira. Yes, ajira. Vijana wengi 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 wapo majumbani hawana kazi. Na ukizingatia unakuta mwingine amesoma akitegemea atapata ajira, familia inamtegemea, aihudumie, lakini inakuwa sivyo. Ndoto yake inakuwa imeishia hapo.
Ule umeniambia kwamba kuna kwenye swala la malipo pale, si ndio? Mnalipwa mshahara wa mwezi ama mnalipwa baada ya kufanya kazi?
Mortuary wanalipa kwa mwezi. Na mishahara inatofautiana. Siwezi kuongea mshahara wangu mimi au kwa mwingine, siwezi ku discourage kwa sababu sijui mwingine analipwaje, ina maana kila mtu analipwa tofauti. Lakini tunalipwa kwa mwisho wa mwezi.
Hasa kwa nini umesema kwamba oh bwana muda mwingine mtu akija anasema naomba unipake makeup nini, yule anakupa kama nani? Hela yake binafsi.
Yani yule anakupa kama asante. Tunasema kwamba asante. Huwezi kumwambia kwamba nipe shilingi fulani, unamwambia tu haya sawa nitakufanyia. Kwa hiyo yeye atakachobarikiwa anakuambia asante. Yes. Sio kwamba unamchaji kama kwamba ni gefu 30 au ni gefu 50, hapana. Yes, unamchaji kama anakupa kama asante.
Ulizungumza pale ukasema kwamba muda mwingine unapomuosha na kumwekea dawa mwanaume, maumbile yake huwa yanasimama.
Yanasimama.
Yakisimama pale inakuwaje? Tunaenda kumzika vile vile kwa sababu marehemu kama akikunja mkono maana yake kuja kushusha ni kipengele kingine hicho. Inakuwaje pale?
Kwa sababu ile inakuwa ni dawa. Kwa hiyo dawa tutairuhusu ingie, tukishazima dawa tukamshona ile hali na shuka yenyewe. Yes.
Yanapoa.
Kwa sababu hata mtu anavyokufa si amekunja mikono. Wakati wa kumuogesha, kumuandaa, kumpaka mafuta hatuwezi kumwacha vile. Tutahangaika, tutamkunjua, tutaanza
Kuna huyu ndugu yangu bwana anaitwa Elisadia Kisanga kutokea pale YouTube sasa hivi. Anauliza umeolewa? Na mumeo alikubali ufanye hiyo hapo kazi?
Ya, na nipo kwenye mahusiano. Sijaolewa lakini nipo kwenye mahusiano na mwanamume wangu anamshukuru Mungu yuko pamoja na mimi. Hajawahi, yani anapambana na mimi bega kwa bega.
Akisinzia pale hauoni kabisa kwamba huyu mbona kama namuona huyo kabisa, yani kama eh?
Alafu yeye mwenyewe ameshazu kwanza waga hata hana muda.
Eh?
Watu wanaweza wakawa wananishangaa, lakini yeye mwenyewe ananiona ni wa kawaida. Kuna watu wananiogopa kabisa hata kukaa na mimi.
Eh.
Yes.
Unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii niko TikTok. Akaunti yangu ni Tricia.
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 Shukrani.